Binafsi mimi kwa niaba ya halmashauri na wananchi wa Chunya nawashukuru sana shirika, kwa sababu si jambo dogo, na Tanzania ni kubwa, Mbeya ni kubwa na Chunya ni kubwa, lakini kwa vijiji vichache kuja Chunya na kutusaidia kwa ajili ya kupunguza tatizo hili la vijana kufanya kazi ngumu katika maeneo ya mashamba ya tumbaku, mimi naona ni hatua moja kubwa ambayo umeona kwamba mabinti na vijana wa Chunya wa kiume na wa kike basi waokolewa. Lakini wanaokolewa kwa sababu gani? Kwa sababu fanya kazi ambazo si saizi yao. Lakini hizi kazi ambazo mmewaletea, kwa maana kwamba kama ambavyo umesema ufundi wa aina mbalimbali ikiwa pamoja na ushonaji, ni kazi rahisi kwa vijana na ni kazi kama kijana basi ameamua kufanya kazi kweli, anaweza kama amepata moja ya ajira. Kwa nyinyi naamini kabisa kwamba kupitia shirika hili limeisaidia serikali kutoa ajira. Tayari ninyi mmepata ajira, tofauti na vijana wengine ambao watakuwepo huko wanahangaika wasema ajira ngumu na nini. Sasa ninyi tayari mmepata ajira, hiyo ndio ajira yenyewe, kwa sababu ajira sio lazima ukafanye kazi serikalini ukapewe mshahara na mkurugenzi. Ajira ni pale ambapo unaweza ukafanya kazi ya kwako binafsi ikakupatia kipato, ndio inaitwa ajira. Kwa ninyi tayari sisi tunajua katika halmashauri ya Chunya vijana 20 tayari wamepata ajira ya kujitegemea, kwa maana sasa mtapata fedha ndogo ndogo ambayo itawasaidia kujikimu katika maisha yenu. Kwa rai yangu naombeni sana kwamba nafasi hii ni nafasi nyeti na ni ndogo, kwa hiyo kuipata ninyi ni bahati. Kwa hiyo kaitumieni vizuri vyerehani hivi ambavyo wenzetu wametusaidia vikafanye kazi lengwa, kwa maana kwamba kashone nguo za kwako, lakini pia na za wateja, ili ujipatie kipato. Haitakuwa busara sana umepewa cherehani wewe unaenda kukiuza alafu unaendelea kwenda tena kuomba kazi kwa wale wanaokuwa na mashamba kule, kwamba unaona hii ni kazi ngumu. Kama umejifunza kweli unataka kwamba ukafanye kazi ya kujitegemea, basi hii tayari serikali kupitia shirika hili imeisha kuajiri. Kwa naombeni sana vyerehani hivi vikawasaidie katika kuinua uchumi wa maisha yenu, ili na watu wengine au vijana wengine ambao watakuwa wanawaona ninyi mmetoka katika hatua moja mmeanza nyingine, basi waige. Sasa kama nyinyi mkiharibu, basi manake shirika halitakuwa tayari kuendelea kutusaidia katika maeneo mengine. Kwa nyinyi mtakuwa mmezuia riziki sasa ya vijana wengine ambao wangeweza kupata kupitia mfano wenu. Kwa hiyo ni wa kwanza, manake lazima mfanye kazi nzuri ili na wengine waweze kufanya kuiga na shirika liweze kuona kile ambacho wamekileta kinatoa matokeo mazuri kwa vijana wa Chunya. Kwa hiyo naombeni sana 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 kwamba kafanyeni kazi kama ambavyo mmeamua kujitoa. Lakini shirika kama nilivyosema, Chunya tuna changamoto kubwa, si kwa ajili ya maeneo hayo ya tumbaku tu, hata maeneo ya machimbo wapo vijana wadogo ambao wanafanya kazi ngumu, lakini ni kutokana na ugumu wa maisha. Kwa hiyo sasa kama kuna uwezekano basi muweze kuona na maeneo mengine. Tunaombea kwamba shirika lifanye vizuri, shirika liendelee kupata fedha kwa ajili ya kutusaidia katika maeneo mengine. Kwa hiyo ningeomba tu kwamba kama mtaona inapendeza, kwa kuwa mmechukua vijiji vitatu kwenye maeneo ya wakulima wa tumbaku, basi sasa mnaweza mkachukua tena maeneo mengine kwenye eneo la machimbo. Na najua kuna vijana wengi wadogo ambao wangeweza kupata msaada kama huu na wakajikwamua kufanya kazi ngumu ambazo ni hatarishi katika maeneo ya machimbo. Kwa hiyo ikiwapendeza, kama Mungu akipenda, mkawa na balance, basi kwa niaba ya uongozi wa Chunya, basi ningeomba kwamba mtuangalie kwa namna nyingine ambavyo mtaona.
Napenda kuwashukuru shirika la TDFT kwa kushirikiana na TAWLAE kwa kuweza kutoa vyerehani hivi kwa mabinti 20 kutoka kijiji cha Lupa, Mtande na Mtanila. Na kama unavyojua shirika limefanya kazi kubwa kwa muda wa miaka minne iliyopita, ikiwa ni kwa ajili ya kutokomeza utumikishaji wa watoto katika mashamba ya tumbaku. Kwa niaba ya serikali mimi nawashukuru, wameweza kutusaidia na kuwaokoa maisha ya mabinti hao ambao walikuwa awali wanatumikishwa katika mashamba ya tumbaku. Kwa sasa shirika limetambua kwa kuweza kumshirikisha binti na kijana, akaeleza kipaumbele chake, na leo hii tunashuhudia hawa mabinti ambao wameshapewa mafunzo ya ushonaji Wamekabidhiwa vyerehani kama kitendea kazi. Kama halmashauri tunatambua mchango wa hawa wadau katika kuhakikisha kwamba tunapunguza ajira kwa vijana, lakini na kutokomeza ukatili.
Shirika la TDFT linatekeleza mradi wa Prosper Reset ambao ulianza 2021 mpaka 2023 Disemba. Ilipofika Disemba waliongeza extension ya mwaka mmoja. Kwa hiyo mradi unategemea kuisha Desemba hii. Na lengo kuu la mradi ni kutokomeza utumikishaji wa watoto katika mashamba ya tumbaku. Na ili utokomeza utumikishaji wa watoto katika mashamba ya tumbaku, lazima uiwezeshe jamii iwe na kipato ili kuweza kumudu mahitaji ya nyumbani, hasa kwa mazingira ya watoto, ili wasiweze kwenda kujishughulisha kwenye mashamba ya tumbaku. Kwa hiyo mradi huwa unatafuta watoto ambao kwenye mazingira magumu, ambao wana uhitaji. Anakuwa na wazo lake, anasema labda mimi nataka kuwa fundi wa kitu fulani, iwe ni cherehani, iwe ni saluni, iwe ni kuchonga, ni kufundi pikipiki, kuchomelea. Huyu atakao utaka yeye atakuwa attached na fundi kwenye eneo husika, ataendelea kujifunza mpaka pale atakaposema fundi yule kuwa huyu sasa amefikia uwezo wa kufanya shughuli yake yeye mwenyewe. Sasa mradi ndio unakuja pale unampa kianzio kama mtaji. Sasa kwa hawa ambao walikuwa wanasoma cherehani ndio watapewa cherehani.
Niaba ya walimu wenzangu ambao wako hapa, tunashukuru sana mradi wa Prosper kwa jitihada wanazozifanya kwa kuwezesha watoto wetu kupata mafunzo ya ujasiriamali na pia kupewa vitendea kazi ambavyo vinaweza vikawasaidia kuendelea kutafuta maisha yao ya baadaye, ambayo sasa kujitafutia riziki zao.
Tunashukuru mradi wa Prosper kwa ajili ya mafunzo waliotupatia kuhusu cherehani, na tunawashukuru leo kwa kutupatia zawadi ya vifaa hivi vya cherehani. Vifaa hivi vitatupatia kipato huku mbeleni. Hatutashawishika kujiunga katika vikundi vibaya au viovu vya huko mitaani. Tunawaahidi kuwa hivi vifaa tutavitendea kazi ipasavyo.
Nawashukuru sana Prosper kampuni kwa kuwa wametusaidia katika vitendea kazi hivi. Wametupa vifaa mbalimbali tangia tuanze mafunzo, wamekuwa pamoja nasi, walikuwa wakitutembelea, lakini tunashukuru kwa kuwa wametuletea hata vitendea kazi walivyoahidi. Kwa tunashukuru kwa ajili ya hili. Tunashukuru pia kwa kuwa wametuwezesha katika mambo mbalimbali, na si pia hivi vifaa tutavitendea ipasavyo.